Mambo ni vipi mtu wangu wa nguvu, hope uko poa kinoma noma na mimi niko poa pia. Karibu tazama sehemu ya pili ya huu mzigo. Sehemu ya kwanza tayari ipo kwenye page yangu. In case kama bado hujatazama basi fanya kupita pale na itazame. Pia nikupe hii hapa good news kwa mahitaji yote ya simu kali na original kabisa, basi Sasi Buying Area ndio chimbo sahihi kabisa, na kubwa kuliko tuna punguzo la bei mpaka 10% katika msimu huu wa sikukuu. Fika dukani kwetu Kariakoo, mtaa wa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pia nikushukuru sana mwanangu wa nguvu kwa support ambayo mnaionyesha kwenye hii channel yangu mpya. Hii ni kubwa sana kwangu. Ila nikukumbushe tu kama mpaka sasa hivi hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuendelee. Sasa Sharon anaonekana amekaa sebuleni kwao. Charlie na yeye ndio huyu hapa anatoka na anamwaga Sharon. Sharon anamtazama tu, kisha baada ya Charlie kuondoka, Sharon akampiga simu mtu na akamwambia Charlie ametoka, hivyo afanye kazi ambayo amempatia. Na kweli kabisa Charlie alivyotoka tu, kuna mtu hapa anamwagia tindikali. Bidada analia kwa uchungu na anasema haoni. Dereva taxi ambaye alikuwepo hapa anamchukua Charlie na kumpeleka hospitalini. Na baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona mama yake na Charlie anaongea na daktari kuhusu maendeleo ya mtoto wake. Na hapa mama huyu anamwambia daktari ndio anaelekea hospitalini, kwani kuna vitu alikuja kuvichukua nyumbani. Daktari akamwelewa mama huyo, na mama huyu baada ya kumaliza kuongea na daktari akamwambia Sharon waende hospitalini ili aende akamuone mdogo wake. Sharon akamwambia mama yake yeye ana kazi ambayo inambidi aifanye, hivyo hata uweze kwenda hospitalini. Mama huyu akamwambia Sharon amebadilika sana, kwani tangia mdogo wake apate ajali hajawahi kwenda kumuona hospitalini. Sharon akasema kesho ataenda. Mama huyu akamwelewa na akamwambia leo hii yeye atalala huko huko hospitalini. Sharon akamwelewa mama yake, kisha mama huyu akaondoka. Kesho yake huko ofisini kwa Mafi, mzee baba Mafi anamwita Sharon ofisini kwake na anamwambia amejaribu kumtafuta Charlie kupitia simu yake, ila bidada hashiki simu na hata ujumbe ambao anamtumia bidada hajibu. Hivyo Mafi anamuuliza Sharon, Charlie amepatwa na nini? Mwanzoni Charlie akawa anamficha mwamba, ila baadaye akamwambia ukweli wote Mafi kwa Sharon alipata ajali, ila akumwambia ni ajali gani. Mafi akajaribu kumdadisi Sharon, ila Sharon akamwambia asubirie, Charlie mwenyewe atamtafuta na atamwambia amepatwa na nini, kisha yeye akaondoka. Hapa Mafi akachanganyikiwa zaidi, mjomba anashindwa kuelewa mpenzi wake amepatwa na nini. Na baada ya siku kadhaa tena kupita, tunamwona Charlie tayari amesharuhusiwa kurudi nyumbani na hapa yupo na mama yake. Bidada tangia apate hili janga hajawahi kujiangalia kwenye kioo, na leo hii ndo siku ya kwanza bidada anajitazama kwenye kioo. Charlie mwenyewe hakuamini kitu ambacho anakiona. Bidada mpaka yeye mwenyewe anajiogopa kwa jinsi anavyotisha. Mama yake na Charlie anajaribu kumtuliza mwanaye na anamwambia asihofu, atarudi katika hali yake ya kawaida. Charlie analia sana. Bidada mpaka sasa hawajajua ni nani ambaye alimfanyia hivi. Huko nyumbani kwa kina Mafi nako mjomba anaonekana ana mawazo sana, na hapa mdogo wake anamuuliza kaka yake ana shida gani. Mafi anamweleza kila kitu mdogo wake, na hapa Ani anamwambia Mafi afanye aende nyumbani kwa kina Charlie ili akamuone. Mafi akakubali kisha akaondoka. Na mwamba baada ya kufika nyumbani kwa kina Charlie, Sharon akamkataza kwenda kumuona Charlie. Mjomba akafosi sana na kuingia katika chumba cha Charlie, huku akamkuta bidada amejifunga ushungi. Charlie anaogopa kumtazama Mafi na anasema muonekano wake ni mbaya sana. Mafi anamlazimisha bidada ageuke, na kweli kabisa Charlie akakubali kugeuka. Na Mafi alivyomuona Charlie, mjomba akapigwa na butwa. Mwamba anashindwa kuelewa Charlie amepatwa na nini. Kisha baada ya hapa mjomba akatoka nduki, na hapa akazidi kumuumiza Charlie. Bidada akajua kabisa hata yule mtu ambaye alikuwa anampenda sasa anamwogopa. Mama yake na Charlie ndio mtu pekee ambaye anamliwaza mtoto wake katika hiki kipindi kigumu ambacho anakipitia. Charlie yeye ni mtu wa kulia tu. Sasa Mafi baada ya kufika nyumbani kwake, mjomba akamweleza kila kitu Hassan kuhusiana na kitu ambacho amekiona kule kwa Charlie. Mwamba anasema alivyomwona Charlie aliogopa sana na kukimbia. Hassan anamtuliza mwamba na anamwambia kosa kubwa ambalo amelifanya ni kukimbia, kwani bidada atakuwa amejihisi vibaya zaidi. Mafi anaonekana haamini kabisa kitu ambacho amekiona, ila Hassan yuko hapa anajaribu kumtuliza mwamba. Na hata muda mrefu sana wa kupita, Sharon akaja hapa, bidada kama kawaida anajaribu kumliwaza Mafi na hata akamchapa pombe nyingi sana mwamba. Wamba wakanywa hadi Mafi akalewa. Hapa Sharon akajaribu kujitongezesha kwa mwamba, ila Mafi akachomoa na mwamba akasema yeye anampenda sana Charlie. Sharon akashangaa sana licha mdogo wake kuharibika sana uso, ila Mafi anaonekana Kana bado anampenda yeye. Na baadaye usiku Mafi akafunga safari na kwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Charlie ili akaongea na mpenzi wake. Na huku Mwamba akamkuta Charlie alikuwa anataka kujimaliza. Mwamba amefika on time, hivyo anafanikiwa kuzuia hili. Charlie analia sana. Mafi anajaribu kumtuliza bidada, na baada ya muda mama yake na Charlie anaonekana amesharudi, na mama huyu anamshukuru sana Mafi na anamwambia endapo asingekuja on time basi angempoteza mtoto wake. Mafi akamwambia sijali, na hata hapa Mwamba akamwomba mama huyu yeye amchukue Charlie akiishi naye nyumbani kwake, kwani atamtafutia nesi ambaye atakuwa anamwangalia kwa umakini. Mama huyu akakubali. Hapa Mafi akamwambia huyu mama ameongea na rafiki yake ambaye ni daktari huko India na amesema kumfanya sajari huyu bidada na kumrudisha katika uso wake wa awali inawezekana. Hivyo mjomba anamwambia mama huyu ajiandae, kwani siku sio nyingi yeye na Charlie wataenda huko India ili akafanya sajari na kurudi katika hali yake ya kawaida. Mama huyu akamshukuru sana Mafi. Sharon yeye anamtazama tu mjomba. Bidada akajua kabisa amejaribu kuharibu ila ngoma imeshindikana, hivyo hii ni ubaya ubwela, ubwela ubaya. Na kweli kabisa siku hii Mafi akarudi na Charlie nyumbani kwao, na mdogo wake alivyomuona tu Charlie, bwana mdogo akakimbia, kwani anamwogopa Charlie. Lakini licha ya haya yote, mzee baba Mafi yeye aliendelea kumpenda Charlie na hata akawa anamliwaza sana huyu bidada. Huko nyumbani kwa kina Sharon nako, Sharon bado hajapendezwa na kitu ambacho Mafi amekifanya, hivyo bidada anaandaa mpango, anapiga simu Mafi na anamwambia amepata na matatizo, hivyo aende akamuone. Mafi akakubali, kisha akamwacha Charlie na kwenda kumuona Sharon. Sasa kumbe Sharon hakupatwa na matatizo yoyote. Bidada akaja hapa akamwambia Charlie anamwibia mpenzi wake na amekuja hapa ili kummaliza. Bidada anataka kumkata moto mdogo wake, ila good luck Ani alikuwepo hapa. Bwana mdogo akarekodi kila kitu, alafu akaingia ndani. Sharon baada ya kumuona Ani, bidada akakimbia. Hapa pia Ani tayari alishampigia simu Mafi na kumwelezea kila kitu, hivyo hata kupita muda mrefu sana Mafi akaingia hapa. Mzee baba akashangaa sana na mwamba haamini kabisa kama Sharon anaweza kufanya hivi. Mjomba akamripoti Sharon na bidada akakamatwa na mapolisi. Mama kina Sharon akaenda kumuona Sharon. Mama huyu akamlumu sana Sharon na akamwambia amebadilika sana, kisa tu mwanaume anataka kummaliza mdogo wake. Okay sawa, baada ya siku tatu kupita, Mafi akamwambia Charlie kesho ndo anaenda India yeye na mama yake. Charlie akamshukuru sana Mafi na akamwomba mwamba aende akamtoe dada yake kule polisi, kwani yeye anampenda sana dada yake. Mafi akakubali, na pia Charlie akamwomba Mafi aende kule polisi ili akaongea na dada yake. Mafi akakubali, kisha akampeleka Charlie kwenda kumuona dada yake, huku Charlie akamlaumu sana Sharon na hata akamshukuru kwani alimpatia figo yake. Sharon akagundua alifanya jambo baya sana. Bidada akili zake zilikuwa kama zimeruka na sasa hivi ndio zimerudi. Charlie akamwambia Sharon yeye tayari ameshamsamehea na kuanzia sasa yuko huru kuondoka. Sharon akabaki pale akiwa analia, na baada ya siku kadhaa kupita, Charlie na mama yake wanaonekana ndio wametoka India na sajari imefanikiwa. Bidada amesharudi katika uso wake wa zamani na urembo wake ni ule ule. Mafi alivyomuona bidada hakuamini kabisa. Mjomba akafurahia sana na hata akamkumbatia mpenzi wake, na sasa mahusiano yao yamerudi tena kama zamani. Mama huyu pia tayari ameshalibariki hili, na hata mdogo wake na Mafi sasa ameweza kumkubali Charlie, na mzigo ukishia hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Najua umeenjoy, ila nikushukuru sana mtu wangu wa nguvu kwa support ambayo unanionyesha. Pia nikukumbushe tu kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi usipate wenge. Hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo nikukumbushe tu kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote ile tu napozeka hapa. Pia pale Instagram natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time.